Aise, hivi Hamisa Mobetto ulikuwa duka gani ili ukakashikiliako kasanamu kanakotangaza mavazi kwenye maduka?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, nimepokea taarifa very soon, na hii inamhusisha DUDUBAYA ambaye ametoka tayari mahabusu. By the way, ni taarifa ambayo DUDUBAYA ametoka muda sio mrefu, yani ni mpaka sasa hivi unaisikia hii habari ni chini ya masaa 6, kwa sababu wakati naipata ilikuwa ni kama dakika 32 na nikaona ni vema zaidi niisogeze karibu pia na wewe. By the way, moja kati ya vitu ambavyo ni vya kushangaza kipindi tu ambapo DUDUBAYA ametoka, cha kwanza kabisa amemtukana Mange Kimambi. Moja kati ya sababu kubwa ambazo amesema yeye amemtukana, anasema kwamba ni kutokana na kwamba Mange Kimambi alikuwa ndo mtu wa kwanza kabisa kusherehekea kitendo cha DUDUBAYA kuweza kuswekwa rumande. Mimi HBSB nilivyoipata hii nikaona aiye, mimi ni nani tena nisikusogezee haraka iwezekanavyo mtu wangu. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yapo. Sasa naomba nikusogezee taarifa yenyewe kwa undani zaidi. Lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kututembelea ndani ya HBTV, una kazi moja tu ya kufanya. Hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengere, unakibonyeza mara moja tu, and HB has billion. I'm coming to you with the full story of this information. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ikiwa ni chini ya masaa 6, naweza nikasema hivi mpaka wewe inakufikia hapo ulipo. DUDUBAYA ameweza kuachiwa kutoka rumande, na mara baada ya yeye kuweza kutoka rumande ameposti video ambayo ina picha ndani yake, lakini voice ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinamtukana Mange Kimambi straight mara baada ya kuunganisha picha ya Hamisa Mobetto pamoja na Mange Kimambi. DUDUBAYA alikuwa anasema kwamba hivi, we Hamisa, huyo ambaye umemshika ni mdoli wa aina gani? Hebu nielekeze na mimi nipate kufahamu, kwa sababu nahisi kama naujua vile ni mdoli kama wa moja kati ya vibwengo hapa town. Namzungumzia Mange Kimambi. Hebu niambie ni wapi nauzwa na mimi nikamnunulie mwanangu. E bwana, ni moja kati ya kauli fulani hivi zinazochoma, lakini ndo hivyo DUDUBAYA ikabidi ajitutumue na kuamua kumtupia hicho kitu Mange Kimambi. Mara baada ya kufanya hivyo, kuna komenti nyingi sana ambazo zimeshuka kupitia page yake Mama Zaidi ile ile ya Instagram, komenti zaidi ya 326, na kila mmoja akiwa anazungumza kile yeye ambacho anakiamini, anajisikia, na pia wengine wakiwa wanamponda Mange Kimambi, yani wakiwa wako kwenye side ya Dudu Dudu moja hivi baya sana. Mara baada ya kuandika hivyo, mimi ikabidi pia niweze kukimbilia kwenye peji kubwa zaidi ya Instagram ile ya Mange Kimambi ambayo huwa ina wafuatiliaji zaidi ya milioni 2.5 milioni. Kwa sasa hivi amezidi kuongeza, nimeangalia hapa na zaidi ya milioni 2.6, ni 2.6M ambayo ni sawa na milioni 2.6 hivi ambao amekuwa akimfuatilia zaidi kupitia peji yake Mama Zaidi ile ya Instagram. Sasa kwa upande wa Mange Kimambi, ndugu yangu, alichokiandika, mi naomba nisongeze kitu. Naomba nikusomee kama ilivyo and you will be with me in this, au sio? Tuungane pamoja. Kwa upande wa Mange Kimambi ameandika hivi: we kichaa Mangunge wewe, unipitie mimi kama walivyokupitia huko Rupango, na kisha akaweka alama ama emoji za kuchekelea kama sehemu ya kuonesha ni namna gani ambavyo amedhalau kile ambacho DUDUBAYA alikiongea. Lakini aliendelea kwa kusema hivi: pumbavu wewe, umerudi na adabu na ruge vile vile. Nasikia sasa hivi Ukisikia jina Ruge uhalo unakutoka na unakumbuka kwamba ni namna gani ambavyo walikupitia kwa upepo uko jela. Kisha akaweka emoji za kuchekelea after that one. Lakini pia kuishia hapo, aliendelea kwa kuandika hivi: asante Mwakyembe, yule kichama Ngunge karudi na adabu na marehemu wa taifa, umejua kutunyoshea mtu wewe. Akaweka emoji za kuchekelea at the same time pia. Lakini kama itoshi pia ni kwamba aliendelea kwa kuandika hivi: alafu naona sasa unaogopa kujirekodi video, ukitukana unaweka sauti tu, kwa nini? Haki DUDUBAYA umeonyooshwa wewe, sijui walikufanya nini huko jela, yaani mpaka naogopa ama mpaka unaogopa kujirekodi na ukitukana watu. Nimeamini jela kubaya hadi DUDUBAYA kawa na adabu. Kweli DUDUBAYA wa kutukana huku akiwa amejificha sura jamani, kujirekodi, I mean kujirekodi kishine. I mean alikuwa anajaribu kumaanisha kwamba akiwa amejirekodi huku akiwa yuko shy, yani akiwa yuko anaogopa. Lakini kama unavyofahamu huyu ni dada moja fulani hivi wa michambo sana. Aliendeleza kwa kuandika hivi: this is Mange Kimambi. Yote 9 10, unajua ulipoondoka ama ulipoondoka, na siku zote hatakuachia hapo hapo ambapo upo. Kumbuka topic ilikuwa ni Ruge, mbona umerudi na gia ya Mange? Kwani mimi ndo ambaye nimekufanya ufungwe jamani? Hasila ya siku zote kutatuliwa Marinda Rupango unaimalizia kwangu mimi jamani. Anajaribu kumaanisha kwamba huenda DUDUBAYA wamemfokonyoa kama vile ambavyo huwa anatumia hilo jina. Amini ni vile ambavyo DUDUBAYA mwenyewe huwa anatumia neno kufokonyolewa. Mange Kimambi pia anasema hasila za DUDUBAYA ambazo wamemfanya huko Rupango ndizo ambazo ameamua kumletea Mange Kimambi. Ni swali ambalo alikuwa anamuuliza DUDUBAYA, lakini pia aliendelea kuandika hivi: jamani, jela ni kubaya sana, DUDUBAYA mpaka anaogopa kutaja jina la Ruge. Haki ya Mungu tena, mimi nakojoa. Kama wewe kweli ni mwanaume na ambaye ni mwanaume uliyekamilika, hebu muongelee tena Ruge. Pumbavu sasa. Sasa hivi utasikia jina la Ruge hivyo, na mwisho wa siku akasema akisikia tu pu MB zitakusinyia, akawa ameandika na kuweka emoji za kuchekelea. Ila DUDUBAYA utachanganywa ujue. Sisi tunataka umalizie topic ya Ruge alafu ndo uje kwangu mimi kama Mange. Mbona topic ya Ruge hutaki tena jamani? Uwi, akasema nakojoa na kuweka emoji za kuchekelea. Lakini pia aliendelea kusema kwamba jamani, jela kubaya, yani DUDUBAYA hamwogopi tena, mpaka imefikia hatua yeye mwenyewe amekuwa ni mtu wa kumwogopa Ruge akiwa hai, alikuwa hamuogopi na sasa hivi anamwogopa akiwa amefukiwa tena 6 feet under, yani futi 6 chini ya usawa wa ardhi. Nimeamini jela sio pazuri, haki ya Mungu tena, jela sio pazuri. Nasikia sana eti mpaka sanaa umefungiwa. Sasa itakuwaje jamani? Si utarudi tena kwenye tabia zako za ku kengele meria hapo. Kwa hiyo na kujirekodi tena video za kuchamba watu si ndo basi eh? Ila Ruge amekuposti, yani amekusosti mtu wangu. Du, pole sana, sitaki kujua ulivyo na hasira naye, na hisi unatamani na wewe ufe ili ukakutane naye huko huko ili akaweze kukueleza. Jamani DUDUBAYA umekomeshwa sana jamani, kwetu raha kichaa zimemrudia pia sindano za moto. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika Mange Kimambi kupitia page yake mama zaidi la Instagram. Lakini Bill HAS-BLLION, huaga kazi yangu zaidi ni kuhakikisha kwamba nakusogezea kila update, na swala ambalo tunabaki nalo right now ni kwamba hivi DUDUBAYA ni kweli amefungiwa mziki? Na je, hivi DUDUBAYA ni kweli amefungiwa kuposti kitu chochote kile? Nadhani ni kitu ambacho inabidi tukijue kadri siku ambavyo zitakuwa zinasonga, eh? Like that way. HBS Winner, that's my name. Lakini kama ndo kwanza kabisa umetutembelea ama umeshatutembelea zaidi ya mara moja na hujasubscribe, mimi nadhani ni wakati sahihi wa wewe kufanya hivyo ili uendelee kujipatia update masaa 24 siku zote 7 za wiki. Wewe ukipata tu ya time kisa umeboreka, tembelea HBTV is the right place for you. Like that way, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine. Yeah.
I say hivi Hamisa Mobetto, Ulikuwa duka gani ili ukakashikiliako kasanamu kanakotangaza mavazi kwenye maduka? Hivi ni miguu kweli au ni fito? Hamisa Mobetto, niambie, haka kasanamu ni duka gani? Sababu nataka nimpeleke hata mtoto wangu akanunue nguo. Aye! Konki! Konki! Konki Master.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.